Naweza kuwa niko strong pande zote, linapokuja swala la mapenzi mi pale huwa mzembe.
Mzembe.
Amerudi nyumbani mtoto, kila mmoja ana furaha. Oya, Pateni kaniambia kitu ambacho unajua kani surprise.
Yeah. Kwamba
Hebu umeniambia nini Pateni?
Yes, bwana, mi mara ya mwisho kuja hapa ni mwaka jana, ilikuwa tarehe kama ya leo, na ndo siku ambayo Sister Zuchu alifanya challenge ya nyimbo yangu.
Kweli ilikuwa kama
Imagine.
Siku kama ya leo, tarehe kama ya leo.
Ah!
One year later.
Makofi mengi kwa Pateni.
Leo imejirudia man.
Chio chio
Yes.
Noma.
chio. Mwaka
Hatari
Na hiyo
mmoja
sana.
siku nilivaa vest hivi hivi.
baadaye.
Au sio?
Noma, ilikuwa noma sana ile siku man.
Ilikuwa noma sana, yes.
Nakumbuka pia, namkumbusha Jimmy Shahidi, tulikuwa natoka, alikuwa amekaa pale, nadhani alikuwa anamsubiri Boba afunge. Nikasema naomba picha na Superstar, and then sijai post ile picha mpaka leo, Jimmy hajawahi nipa. Ila nilisema naomba picha na Superstar, akacheka sana.
Kapoteza.
Noma.
Lakini leo ni star.
Naamini noma. Yeah.
Hapana.
Last born wa taifa.
Wa taifa.
Bado mimi sio star.
Anapendwa na kila mmoja.
Big time.
Superstar.
Sema tu
Mimi bado sio star.
So story zilikuwa story mimi na Pateni kabla haja perform ilikuwa na kama namtania
mzembe. Yeah.
Yes.
kwamba nataka kuwa meneja wako na najua unachokipitia kwa kipindi hiki mdogo wangu, lakini una talent kubwa na mimi
Yes, yes.
Yeah.
nitakusaidia ufikie ndoto zako. Kabla haja perform,
Yes.
Clevisa na swala la Afande akasema poa bro, tufanye kazi.
Yeah.
Lakini Mungu alivyokuwa sio Athumani wala Pateni, ilimfungulia milango na mpaka sasa hivi ni mega superstar Pateni. Unakumbuka maneno tulikuwa tukizungumza?
Yeah.
Yes, nakumbuka ilikuwa ni nje pale.
Ah, leo ni superstar.
Bado. Yaani bado sana.
Bado hajasema
Bado vipi Pateni, wewe ni last born wa taifa, kila mtu anakutetea wewe bana.
Mpaka niache kubolti.
Hujachukua ndinga bado?
kwamba bado una bolti. Kuna siku niliona kama unachukua ndinga na nini
Mpaka niache kubolti ndo nitakuwa star.
Ah, Pateni unatuficha bana, sikia una gari bana.
Sasa mimi niwafiche nini? Siwezi kuwaficha.
hapo nyuma, nimekuona upo kwenye mzigo na wewe ndo uko mbele.
Hata yule si Bolt anatusubiri.
Bolti mwenyewe.
Kuna vitu anavificha. Mimi nakwambia kuna vitu anavificha.
Hamna, mimi sifichi kitu.
Sincerely speaking, kusema za ukweli, mimi ni mmoja wa watu ambao nafurahi sana wewe kuwa hapa leo.
Big time.
Shukrani sana.
Nakumbuka ile performance nilipost kwenye mtandao wangu wa TikTok.
Yes.
Yeah.
Baada ya pale ilienda viral. Niliaminia Clevisa kuliko Afande, lakini
Sana sana.
Afande.
Afande ilikuja kublow Zuchu na everybody kupitia ukurasa wangu wa Leon.
Yes.
Yeah, sure.
Una kipi cha kusema kuhusiana na hicho kitu?
Cha kwanza napenda kukushukuru brother kwa sababu ulionyesha moyo mmoja kunisupport, au sio bwana?
Yeah. For sure.
Yeah.
Na uko na kikwazo chochote mpaka ukaposti kwenye akaunti zako. Sidhani kila msanii akija hapa unaposti vitu vyake kwenye akaunti yako.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo nadhani Mungu ndo alipanga nitoke kupitia wewe na akabless nikatoka pia.
Oh yes.
Pia shukrani zangu za dhati ziende kwa sister yangu Zuchu
Yeah.
Okay.
Yeah.
mpaka hapa nilipofikia. Pasingekuwa yeye pengine labda ningekuwa mtu mwingine, lakini amenipa support kubwa sana mpaka kufika hapa.
Oh yeah. Makofi mengi kwa Last Born wa Taifa Pateni.
No.
Hii show ndo imekutoboresha. Uwezo wako ni mkubwa, lakini hii show hamna mtu anayopinga kwamba
Big time.
Yes.
hii show ndio imekutoboresha. Neno moja kwa hii show.
2 DJs night.
Cha kwanza ningependa kuona media nyingi ama watu ambao wana vyombo kama hivi, ingekuwa ni vizuri zaidi kuweka kitu kama hichi hapa, kwa sababu mwingine anatamani ni wapi.
Yeah.
Muda mwingine nafasi zinakuwa nyingi na watu ni wengi. Kwa hiyo mwingine ukimwambia subiri subiri kila siku anaona kama unamkunjia, kumbe hapana, ni vile nafasi zinakuwa ni chache. Lakini zingekuwa media nyingi zina kitu kama hiki hapa, ingekuwa ni vizuri zaidi na wengine tungekuwa tunapata challenge zaidi.
Yeah.
Yes.
Nashukuru. Since day moja respect haijawahi kupungua kwangu. Simu napokea kwa wakati, tunawasiliana,
Yes. Yes.
Yeah.
maisha yanaendelea.
Shukrani sana.
Tumekuja na uzembe.
Yeah.
Pateni ni moja ya wasanii ambao walitoa wimbo wakati mgumu sana.
Mzembe.
Yes.
Achana na uzembe, tunazungumzia wimbo tu wa mshike mkono, nishike
Nishike mkono.
Nishike mkono.
mkono. Kaachia kipindi ambacho watu wamewasusia kabisa wasanii.
Watu wame
Yeah.
Yeah.
Mashabiki hawana time kabisa na wasanii
Yeah.
Yeah.
kutokana na mambo yaliyotokea, au sio bana?
Sure.
Lakini Pateni aliachia na yalienda viral. Ilikupa tafsiri gani?
Unajua kila msanii ana tuseme ana mashabiki zake
Okay.
Yeah.
na ana timing zake.
Okay.
Kwa hiyo na kipindi kile kweli kilikuwa ni kigumu kwa kila msanii kutoa nyimbo, na kila msanii alikuwa anamvizia nani anaanza, nani anaanza, nani anaanza, nani anaanza. Lakini mimi nikasema bwana, itakavyokuwa na iwe, mimi naachia nyimbo.
Tuondoke.
Na kweli nilivyoachia nyimbo namshukuru Mungu ikaenda.
Yeah.
Na baada ya hapo ndo wasanii wengine wakaanza kutoa nyimbo, kina nani nani sijui wakaanza kutoa nyimbo.
Sure.
Akina Mario na wenyewe wakatoka.
Wakina Mbosso na watu wengine.
Yes. Yeah.
Alafu unavotoka ulivyotoka baada ya kufanya collab na Zuchu kuachia Nishike Mkono na vitu vingine, kulikuwa na story ambazo zinasema pengine wewe ni mmoja kati ya wale vijana ambao wako wanapikwa na WCB wanatarajiwa kuachiwa. Kweli?
Hapana, mimi naweza kusema ni mwanafamilia wa WCB mpaka hapa sasa hivi na mpaka siku zijazo.
Sure.
Lakini sijabahatika kukalishwa chini labda kufundwa nijiandae na kuingia katika lebo kubwa kama ile, kwa sababu ni bahati, au sio bwana?
Lebo. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kuanzia sasa hivi nitakubali.
No, na ulisema kufanya kazi peke yako bila management ni ngumu.
Yes.
Ndio maana kuna time inabidi utucheleweshe kutuletea vitu na vitu kama hivyo.
Yes.
So wewe unasubiria wakuite au wewe mwenyewe unaweza uka-approach na vitu kama hivyo, hujawaza bado?
Hapana, yani kawaida ya tajiri anakuona wewe ni hela kabla wewe kujiona kama ni hela.
Okay.
Sure.
Kwa hiyo huenda ananichunguza, labda kuna vitu hajajiridhisha kutoka kwangu, akijiridhisha ataniita.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Pateni baada ya kutoka umekuwa star mkubwa, kila mmoja akikuzungumza. Ni kuna namna ambavyo wewe kujiandaa pia kwa ukubwa ule, kwa sababu ilitokea ambacho kitu kilitokea ambacho hukutarajia, ni moja ya radio station kuzua taharuki baada ya kukataa kujibu maswali, ikawaletea ubaya.
Yeah.
Ni kipindi ambacho najua ulipitia magumu sana, ulijisikia vibaya sana kwa sababu tuliongea kwenye simu ukaniambia bro I'm not okay, kwa sababu hivi vitu vinavyoendelea. Nilikupa maneno ya busara, maneno ya kukupa moyo, ya kutia nguvu ili ukae sawa. Imeendelea hivyo, ustar umebaki kuwa star, imeenda tena juzi kati tena bana, oh connection, vitu kama hivyo na nini. Hatukuzungumza, nilikuacha kidogo kwa sababu nikaamini kwamba kuna namna ukomavu, kuzoea umaarufu na vitu kama hivyo taratibu. Kwa sasa vipi, umaarufu umeuzoea kwamba vitu havikutoa kwenye mchezo ama bado vitu ni vigeni kwako?
Yes. Kwanza katika kitu ambacho mimi Mungu kanijalia
Ndio.
Yeah.
ni kuwa mimi mwenyewe kwanza.
Okay.
Ndio kitu ambacho namshukuru Mungu. Na mimi nikisimamia msimamo wangu ndio huaga ni huo huo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitatokea kitafanya nistopishe career yangu au kitu chochote kile, kwa sababu kila kitu Mungu anakuletea kwa makusudi.
Okay.
Kila kitu anakuletea Mungu kwa makusudi. Kwa hiyo hali yote itakayonitokea kwangu nitaikubali na nitakabiliana nayo.
No.
Haikutoi mchezoni.
Hata kidogo.
Umeisikiliza kazi ya One Day Yes ya Sajenti Form 7 pamoja na Tunda?
Yes.
Watu wamekuwa na comment wanasema like ile ni diss track kwenda kwa Pateni kwa sababu wanasema kuna mshikaji mnafiki na vitu kama hivyo. Wengi wametaja jina lako. Umekiona kitu kama hicho na wewe umeipokea?
Yes, nimekiona na nimekipokea.
Yeah. Kwako manake pia umeipokea kwa maana kwamba ni diss kwako? Au?
Hapana. Yaani kwa sasa hivi niwaambie tu, yani siwezi nikasimama sehemu nikabishana na Sajenti. Kwa sababu mimi na yeye tushapishana mbali sana kwenye kila kitu.
Kwenye ngo ipi unaisema?
Sajenti mimi simwezi kwa kuimba, simwezi kwa chochote. Unaona? Mimi kuna plani zangu nimezipanga ambazo tumeachana mbali kabisa na yeye. Kwa hiyo nikisema niendelee mabifu sijui na Sajenti, nitakuwa ni mtu ambaye hata Mungu atakasirika yani.
No.
Sure.
Yes.
Na kuhusiana na connection, wengine wanasema kwamba Pateni amevujisha makusudi kwa sababu ya kupromote uzembe.
No.
Kuna ukweli kiasi gani kwenye hiyo?
Hiyo project ya Uzembe ilikuwa ikifika mwezi wa 4 iwe sio lazima itoke.
Okay.
Kwa hiyo hayo mambo mengine yalikuja tu, lakini project yangu nilikuwa nisha shoot audio, nisha upload tarehe fulani nyimbo inatoka.
Okay.
Yes.
Sio kwa sababu ya kupromote ngoma.
Hapana.
Yule dada umechukulia hatua gani baada ya kufanya kile alichofanya?
Alafu huwezi amini mimi hizi story nazisikia tu. Labda
Hujajiona?
Hujaona?
tukitoka kwenye interview utaniambia vizuri na mimi utanionyesha.
Kwamba wewe hujaona chochote wala hujakutana na chochote, hujui kitu wowote.
Nipo mbele ya kamera hapa. Hizi story nazisikia jamani.
Mdogo wangu Pateni.
Yes.
Na wewe ulivyozisikia sasa umejaribu, unajua kwa wakati mwingine inaweza kuharibu reputation yako. Tunaona kuna watu wakubwa duniani mpaka leo vitu ambavyo vinawablock ni hizo, kwamba kuna sehemu hawezi kufika, kuna vitu hawezi wakafanikiwa kuvifanya kwa sababu kuna skendo kama hizo.
Yes.
Wewe unaweza sikia na umeziacha hivyo hivyo pia?
Yes. Yani kwa kawaida, kwa sababu mimi mtu wa kwanza kunipigia alikuwa ni mama yangu. Na akanambia Hauwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo. Hata mtoto akiwa anakuwa lazima aumwe ili akue.
Sure.
Kwa hiyo hichi kitu unaweza ukakiona ni kikubwa, lakini kuna vingi vikubwa vitakuja, hiki utakikumbuka, hiki utasema bora kile Kwa hiyo ile hali ilivyotokea, japokuwa ni story ambazo nazisikia, lakini hata mimi,
kilikuwa kidogo.
Hujakutana, hujaiona?
yes, hata mimi unaweza ukapagawa, yani kwa mtu wa kawaida na kama hawa anaweza hata akafa.
Okay. Okay.
Yes.
Mimi mwenyewe of course nimesikia, sijabahatika kuona.
Kwa sababu hata ukipita babani ukiona mtu kacheka unashangaa huyu vipi huyu?
Oh, anacheka mimi eh.
Kacheka mimi.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu, ni mimi Mungu kaniumba tofauti kabisa yani. Unavyoona mimi na moyo wangu ni vitu viwili tofauti.
Sure.
Unaona?
Unachana navyo.
Nikafanya vitu vyangu, nimwatia jiwe mzembe, ninaenda na maisha mengine yanaendelea.
Na mawe anakuja pia.
Yeah, na mawe yanakuja na nitaendelea kutia mawe.
Au AI, au AI.
Noma sana. Yeah. Kwamba ni ChatGPT.
Pengine
Noma sana. Lakini haujionagi ukiwa mzembe pia kwenye hivyo, au kuna namna pia imekukumbusha kuwa makini zaidi kwenye vitu vyako personal na vitu kama hivyo?
So
kila mtu ni mzembe hapa.
mzee.
Yaani asili ya maisha ya binadamu ni uzembe.
Hapana.
Okay.
Na uzembe ni ile neno kukosea ndo ujifunze. Kwa hiyo ukikosea ndo uzembe wenyewe.
Oh yeah.
Sure.
Yes.
Tunakosea kila siku, wazembe kila day hivi.
Yeah.
Unyama sana.
Okay.
Na kwenye mzembe wa mapenzi ulikuwa unamaanisha nini? Vitu ambavyo umeviimba kwamba hajasikia ngoma na vitu kama hivyo.
Unajua msanii anachukua mawazo ya watu wengi, anawasilisha katika njia moja ya nyimbo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimechukua mawazo ya watu wengi ambao ni wazembe wengi katika mapenzi. Kwa sababu kila siku tunaperuzi TikTok, Instagram, wapi unaona watu kibao wanalialia hapa.
Yeah.
Kwa hiyo
Oh, yeah.
Maana kuna mwingine ananiambia eti Pateni kwa umri wake huu ameyajua wapi mauzembe yote ya mapenzi akatuimbia.
nikaamua niwasilishe kitu kama hicho. Hamna bwana.
Yeah.
Okay.
No.
Nikusifu mdogo wangu Pateni, kijana wangu kabisa kwa kuwa strong.
Mm.
Baada ya kutoboa na afande na vitu vingine, waliibuka watu kibao wakizungumza mengi kuhusiana na performance ulioifanya kwamba hii ngoma umeniibia, hii nini,
Yes.
Mm.
yamezungumzwa mengi, lakini ulibaki kwenye mstari mpaka leo unabaki ukiimbwa Pateni.
Yeah.
So ni namna ambavyo umekomaa, umekuwa mkomavu na umefocus pia na kuwa wewe ambaye unataraji kuwa. Pongezi kwako.
Shukrani sana.
Nimeona pia ukiwa mara nyingi sana na producer Mocco Genius studio, na hata kama sio studio mpo mnaimba ngoma yake au sio bana eh?
Yes.
Muda mwingi na Aba tunaona.
Yes.
Tutarajie nini kutoka kwa hao jamaa na wewe?
Kwanza mimi ndani na kazi nyingi.
Okay.
Yes, na kazi na Moko, na kazi na Aba.
Yeah.
Kwa hiyo kawaida mimi ni mtu ambaye napenda kujichanganya na watu tofauti tofauti.
Mm.
Yes, ndio kitu ambacho napenda kwa sababu napata vitu tofauti tofauti. Au sio bwana? Kwa hiyo na kazi na Moko na kazi na Aba, vitu viko vingi.
Okay. Speaking of Pateni kuongea na waandishi wa habari ama mapresenter wanapomuuliza swali, ilikuwa ni gumzo, watu wengi wakizungumza kwamba Pateni ukimuuliza swali anakujibu kifupi.
Yeah. Mm.
Pateni ukimuuliza hivi ajifunze kuongea na waandishi wa habari na vitu kama hivyo. To me it's different. Tunapiga mbona story na unakuwa unafunguka au unachagua watu wa kuwajibu maswali?
Yeah.
Hapana. Unajua
Mm.
mi Mungu kaniumba hivi hivi. Yaani hata ukisema nini lakini nitabaki kuwa hivi hivi.
Mm.
Mimi mbona wewe tunapiga story vizuri tu hapa.
Nashangaa.
Mm.
Unaona?
Lakini kwa wengine pia unaona umemjibu shoti.
Lakini vingine ni ile hali unashindwa kumsoma tu mtu jinsi gani alivyo.
Okay.
Au sio bwana? Lakini mimi nipo easy kabisa.
Kwa maana kwamba wanakosea namna ya kukuuliza au namna ya kuwasilisha vitu vyao wanavyokuambia.
Hapana, unajua mara nyingi hata mtu akutumia SMS anaweza kukutumia SMS katika hali ya ucheshi ile.
Mm. Mm.
Unajua wewe nini, lakini ukaitafsiri wewe nini wewe.
Sure. Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kanijibu hivi nikamjibu tofauti, pengine hatujawahi kukata siku moja, tumekutana tu kwenye interview
Okay.
Mm.
akanijaji tofauti. Kwa hiyo ndio inapelekea hali kama ile.
Lakini unakuwa hujajipanga wala hujaplani kufanya kitu kama hicho.
Hapana, hapana. Na mimi siwezi kumdharau mtu hata siku moja.
Mm. Nyama.
So kuna swali ambalo naweza kukuuliza mtangazaji wa kituo fulani ukamjibu short, lakini swali ambalo hilo hilo nikakuuliza mimi ukanijibu kwa maelezo zaidi.
Mm.
Hapana. Sijawahi kukutana na hiyo hali. Hapana.
Okay, inawezekana kwa sababu tulisikia story. Okay, Pateni na of course kama unakumbuka L5, Pateni alizungumza kisa cha kuondoka kuwa pamoja na Sergeant, alizungumzia hapa tu.
Yeah. Yeah, it's a sergeant, yeah.
Baada ya kutoka hapa akuzungumza kokote kule, na akasema shazungumza, azungumzi tena.
Mm. Kuzungumza tena.
Ni
Mm.
Yaani ngoja nikwambie brother, unajua Mimi nakaa na watu mbalimbali ambao wanajisimamia wenyewe.
heshima ambayo uliitoa. Ni kweli.
Na mimi mara nyingi huwa nasoma vitu kutoka kwa watu kwa sababu mwenyewe niko peke yangu.
Sure.
Okay.
Kuna stage ikifika inabidi uwe na misingi. Misingi yako, si ndio bwana? Kitu kishakifunga inabidi ukifunge kiishie pale pale ulipo kiishia.
Okay.
Ulipofungia.
Lakini nikizungumza hapa kesho nikaenda kazungumza huku tena nitaonekana mimi mtoto.
Sure.
Ah, kumbe umekuwa.
Unaona? Yes. Au unasemaje? Yes, ndio ipo hivyo.
Sahihi.
Nakubali, aina noma. Swali moja kwa Pateni.
Chapkwa.
Chapkwa tumalize bana. Pateni ana
Moja mbona
Hapo hapo nakusogezea.
show wapi sijui?
moja mbona machache jamani?
Amesema Tegeta huko.
Mawili.
Hata wote.
Okay, sawa, twende.
Poa, swali langu leo mchana tulikuwa na mdogo Sajenti, akawa amesema kuna ngoma amefanya na Pateni ila Pateni ndo anachelewesha hataki kuitoa.
Yeah.
Je, kuna ukweli kwenye hiyo kauli?
Mimi nina nyimbo nimeimba na mtu ina mwaka na nusu ipo ndani na ni msanii mkubwa.
Okay.
Lakini sina haraka. Kwa hiyo mwisho wa siku kile kilichokuwepo ndani lazima kitoke tu.
Okay.
Lakini ngoma ipo.
Yes.
Ipo. Haya. Mwingine katoa nafasi Pateni, last born wa taifa. Huyu hata akikuzingua wewe, yeye anaonekana ana noma.
Ana baya.
Kijana wangu.
Watu walimwambia unambebesha begi, bega livunjike.
Anachonganisha si.
Kijana wangu Pateni. Kuna swali?
Ndiyo.
Ah, tuondoke.
Niambie.
Ni nini kinachokufanya uwe mnyenyekevu, yani licha ya mafanikio yako uliyopata?
Oh, yes. Ah. Zembe.
Mzembe mzembe.
Hapana, yani unajua mimi nimekulia katika mazingira fulani hivi, saa 10 shule, ukitoka shule saa 12 unaenda madrasa, unatoka saa 2 usiku. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo misingi mizuri ambayo nilitengenezewa na watu ambao niliishi nao.
Hivyo tu.
La mwisho.
La mwisho hapo.
Mbona unampenda sana mama kuliko baba?
Pateni bwana, nyimbo ya nani Dogo Sajenti imekuwa ikulalamikia wewe sana.
Yes kaka.
Je, wewe umefeel vipi?
Sijaelewa swali lako vizuri.
Sijaelewa. Dogo Sajenti kaachia ngoma au sio? Labda sijui visual, sijui kaachia ngoma.
Yes.
Yuko na form 7.
Inakuzungumzia wewe sana. Kwa uelewa wetu sisi kwamba inakulenga wewe. Je, wewe umefeel vipi yani?
Yaani kitu kama hicho hakiwezi kikanisumbua kwa sababu ni normal sana.
Okay.
Yaani ni kawaida kwa sababu mashabiki, kila shabiki ana mtazamo wake na uwezo kubadilisha akili ya shabiki iamini
Mhm.
Okay.
akili yako.
Sawa.
Sahihi.
Kwa hiyo Sajenti kaimba kitu ambacho kinahusu pengine watu wengine, lakini kutokana na ile mada ambayo ishawahi kutokea zamani, watu ndio wanahisi kwamba imenitokea na mimi. Hapana.
Kuna shida yoyote kati yako na Dulla Makabila?
King of Singeli, Dulla Makabila. Hapana.
Hamna shida.
Hapana, sina shida na King Mswati.
Au yeye ana shida na wewe?
Hapana.
Tunasikia za chinchini kwamba mnatambiana sana.
Vita ni vita.
Dula mimi mdogo wake bwana. Mimi sina shida na Dula. Yaani cha kwanza kitu ambacho unatakiwa ujue.
Yeah.
Mimi niko peke yangu unajua.
Oh yeah.
Na mtu ukiwa kama hivi unajua kuna vitu vingi vinakuja ili mradi tu ukwame. Na asilimia mtu kishakuwa kwenye industry masuala ya kutopendana yanakuwa ni mengi.
Okay.
Sahihi.
Unaona bwana. Kwa hiyo mi Dula ni ndugu yangu ambaye nafanya naye kazi. Na nina nyimbo naye juzi kanipigia na nyimbo ataka nitume tufanye.
Okay.
Tutafanya na itatoka.
Sawa.
Noma.
Yes.
Tumalizie hili. Baada ya kubrow up ukawa mkubwa, ulitufollow, ukatu unfollow, uka unfollow watu kibao na ukawa Pateni.
TBC2
Tukasema Pateni ukawa accept collab Pateni umekuwa mkubwa umetukataa Pateni. What happened? Nini kilitokea?
Hapana. Unajua pale mwanzo kiukweli nilikuwa sina elimu na Instagram, sina elimu na TikTok. Unaona, sina elimu na digital platform yoyote ile. Kwa hiyo ilinilazimu nimpe mtu asimamie vitu vyangu kwa
Yeah.
Okay.
muda. Wakati huo mimi naendelea kujifunza.
Okay.
Okay.
Mimi hata mtu alikuwa anakiniambia nimekucollaborate sielewi ndo nini?
Ndo nini?
Unaona? Kwa hiyo taratibu nikawa najifunza. Mimi mitandao yangu nimekuja kuchukua juzi tu hapa. Yes, na sio yote.
Haina noma.
Yeah.
So kila laheri kwenye safari yako muziki, una show umeniambia inabidi uwai.
Shukran sana.
Hapa utakuja tena bana Pateni, hapa na nyumbani.
Yes.
Nimekuja uzembe, kuna siku una ngoma unakuja na Boba mnakiwasha wawili tu.
Hapa nyumbani. Shukran sana.
Haupewi hata 100. Hapa ni nyumbani.
Hapa sipewi hela.
Hapa hupewi hela.
Hapa nyumbani.
Of course baada ya kupita kuna wasanii kibao kama Don Breeze na wengine imewapa platform
Wakatoka, yeah.
Yes.
wameondoka. Ni sehemu kubwa sana kwa wasanii wanaonyimwa nafasi kupata nafasi na kuonekana.
Yes.
Uliwafungulia, kwa hiyo wanakuja wanatoboa.
Mungu ndo kawafungulia. Yes.
Haina noma. Tunashukuru kwa muda wako. Chochote unamalizia kuzungumza?
Unyama. Say what say.
Say, umesikia zile say what say
Noma.
Huu kiboko.
za mwanao?
Naenda
Huu malaika.
Sasa si umchukue uondoke naye ukapige naye show.
mimi nashangaa Pateni ameniacha.
Sasa hapo sitakuwa kama Doto Magari na Dogolema.
Tuondoke humo tu.
Au si?
Uzembe.
Noma.
Shingapi umetumia video kali?
Low budget.
Afu mbona unataka kujishusha mdogo wangu sana?
Serious. Yaani mimi katika kitu sipendi uongo, ni kudanganya ili iweje.
Sasa hivi show shingapi mtu akikuhitaji kwenye show?
Laki.
Na sasa hivi unaenda kwenye show ya laki mdogo wangu?
Mistaki bana.
Hii show leo naenda kuimba bure kwa sababu ni show ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenge.
Yes, Mwenge.
Pateni, umenikumbusha kitu muhimu sana.
Noma.
Nikwambie tu kitu gani ambacho kinakufanya uwe proud kubia, kitu gani kinachokufanya wewe kuwa proud kuwa Mtanzania? Yaani ukiondoka hapo ukienda nchi za watu unajivunia mimi Mtanzania kwa sababu Tanzania nina hichi na hichi na hichi.
I'm proud to be mimi najivunia mimi kwanza kuwa mkarimu.
Okay.
Yes. Ukarimu ndo sifa ya Mtanzania.
Okay.
Sure.
Yeah.
Kingine kutoka Tanzania?
Kingine?
Misosi.
Yes, misosi. Pia najivunia rais wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Okay.
Yes.
Aya, unapoenda nchi za nje kufanya show utawaambia nini kuhusiana na uzuri wa Tanzania? Kwa sababu target yako sasa hivi ni kuipeleka Singeli International na sio kujibizana hapa kati.
International.
Hilo lishaisha, bado kuipeleka tu. Yes.
Ukifika kule utaambia nini kuhusiana na Tanzania?
Kawaida mtu ukienda sehemu kama hizo lazima kwanza uitangaze nchi yako.
Okay.
Na lazima uvitaje vile vitu main. Unatoka Tanzania, hey, kipi ambacho kinapatikana Tanzania? Na kama unataja Mount Kilimanjaro, sijui Zanzibar, unajua.
Sure.
Handeni kule.
Mbuga za wanyama.
Yes.
Okay. Basi haina noma. Mimi siko hapa.
Shukran sana.